A section of internally displaced persons from Kisii County has petitioned the government to address their long-standing concerns over incomplete or lack of compensation nearly 2 decades after the 2007/2008 post-election violence. Speaking on behalf of the group, Kisii County IDP's Marginalized Self-Help Group chairperson Joseph Atambo said many victims from the region were overlooked during the resettlement and compensation exercise despite suffering significant losses.
Wakimbizi ambao wale ambao tulikimbizwa kutoka Kericho, kutoka mashambani huko. Mimi ni mmoja wao kwa ile pesa ambayo ilitolewa mbeleni kabisa shilingi 10,000 ndio tulipata. Pesa ingine tulisikia ilikuja mpaka hapa kwa DC, tukakuja tukang'ang'ana kuenda mbele, tunaambiwa hakuna jina. Sasa kujiuliza jina inaenda wapi na nilipata shilingi 10,000, ninaambiwa sio mkimbizi. Pesa hiyo sasa tukafuatilia, kuna wenye ambao wale ambao walitangulia walikuwa ati ni viongozi, mpaka sasa ndio wanafuatilia nyuma wenye walikula hiyo pesa, hatukupata hata hela.
Itulipe vile ililipa wale wengine wa Central Province na sehemu za Rift Valley, kwa sababu hao walipewa shilingi 400,000, wakapewa shamba eka 2.5, wakachengewa, wakapewa maji, wakawekewa maji na vile vitu yote inahitajika katika nyumba ya kifamilia. Haya ndio tunataka kutoka kwa serikali yetu. Watu 1213, lakini wakati huu tuko watu kama 1100. Wale wengine walitoka na wakatoka na watu yao, na tunaendelea kukaguana ili ndio tujue wale walitoka na namba ya kiasi gani, members kama wangapi hawataki kukaa na sisi. Basi wale tunabaki tutakuwa watu kama 800 hivi.
Tunakimbizwa kutoka, hata mimi naishi huko Mbita, tunakimbizwa kutoka huko. Sasa kuanzia mwaka hii 2007 ndio tunasumbuka mpaka saa hii, kupata kitu chochote. Tunaomba serikali tafadhali etusaidie, etujue na sisi ni waathiriwa. Ndio wengine watoto wao wanakufa. Sasa wengine wanapotelea na wazazi wao, si kupata kitu chochote.
Hundreds of men in Kibwezi, Makueni County.